Umetembea na baraka, lakini haiwezi kutuzuia kufanya kazi. Nimefanya ziara katika jimbo la Ushetu, matokeo tunakutana na mvua kama hivi. Tulienda juzi tena katika kata ya Idahina, kijiji cha Ihapula na Busurwanguku, na kwenyewe tulinyeshewa mvua hivi hivi. Wananchi hawakutoka, waliendelea kusikiliza na kutatua kero zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayo na miaka 2 nikiwa mbunge bungeni na nusu, nimefanya mikutano ya wananchi kusikiliza kero na kutatua na kuwasikiliza na kuwaeleza mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mikutano 253 hadi sasa, ukiondoa matamasha ya kumshukuru Mheshimiwa Rais ambayo tumeyafanya zaidi ya matano. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo la Ushetu ametutendea mambo mema sana. Ndio maana viongozi wote waliopita akiwepo mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa chama, mwenyekiti wa halmashauri yangu pamoja na mkuu wa wilaya, wote wamesema ya Mheshimiwa Rais aliyoyafanya. Hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kijiji cha Ulewe Shilabela, lakini mkutano umefanyiwa katika kijiji cha Mwadui kata ya Ubagwe. Ni kwa sababu hawa ni majirani. Maeneo haya yamepakana na pori la Kigozi. Lilikuwa Kigozi National Park iliyopandishwa hadhi mwaka 2019 kwenda National Park. Lakini baada ya kupeleka na kusikia kilio cha wananchi wetu waliokuwa na mizinga polini iliondolewa, waliokuwa wanavua samaki walizuiliwa, waliokuwa wanaenda kuangalia tumadini waliondolewa. Lakini tulienda kupiga magoti kwa Mheshimiwa Rais kupitia baraza letu la madiwani likiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Lakini kwa upenzi na mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais, tayari pori hili limeshushwa hadhi kutoka National Park na sasa ni hifadhi ya msitu wa Kigozi. Wananchi hawa wanaruhusiwa kuomba kibali kupeleka mizinga mle polini. Wananchi hawa wanaruhusu kuomba kibali TFS kwenda kuangalia kama kuna madini wachimbe. Wananchi hawa wanaruhusiwa kuomba kibali kwenda kuvua samaki kwenye mito yao ikiwemo na mto Nabe na Ngala. Walikuwa wanaleta samaki zile za Ukunje, zilikoma kabisa. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais, kafanya kazi yake kubwa sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ombi langu, katika mikoa mingine yote wafugaji wametengewa maeneo ya ufugaji, lakini katika mkoa wangu wa Shinyanga, hasa katika jimbo la Ushetu, hawajawahi kupata eneo la malisho. Wananchi hawa wana mapori yao wameyatunza kwa heshima kubwa sana. Tuna Ubagwe Forest Reserve imetunzwa vizuri sana na viongozi wetu na wananchi hawa. Kuna Usungwa Forest Reserve, lakini kuna Sabasabini. Mapori haya yote yametunzwa vizuri, hayana wanyama, hayana vivutio. Ikikupendeza, kwa sababu wewe unaweza ukamfikishie Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, wananchi hayo ikiwapendeza, baadhi ya mapori watengewe waweze kulishia mifugo. Wana idadi nyingi nyingi sana ya ng'ombe. Wananchi hawa wana ng'ombe zisizopungua 713,000, 713,014 ziko kwa wananchi hawa wa Ushetu. Wananchi hawa wana mbuzi zisizopungua 262,000. Wananchi hawa wana kondoo zisizopungua 186,000 na wana punda zisizopungua 10,049. Wananchi hawa wa Ushetu hawana maeneo ya kuchungia, hawana maeneo ya kulisha. Wakiingia kidogo tu wanagongwa, wakiingia kidogo tu wanapigwa, wakiingia kidogo tu ni shughuli, lakini wakirudi tena huku ni vita tena na wakulima wenzao, kwa sababu tayari hiki ni kipindi cha kilimo. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa sana, kamuoneze Mheshimiwa Rais, shughuli nyingine tumefanya vizuri, haka nako aweze kuwasaidia wananchi wetu wa Ushetu waweze kufanya shughuli zao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa upande wa elimu. Wa mwaka wa kwanza tu Mheshimiwa Rais alitumwagia fedha nyingi sana, alituletea fedha bilioni 1 na milioni 590 ambazo tulijenga madarasa zaidi ya 100. Ufaulu uliongezeka sana. Mwaka jana matokeo yameonekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe jumuiya yako ya wazazi ndio jumuiya inayolea elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Ufaulu ulitoka kwenye asilimia ndogo. Leo hii division 1 kwa mwaka huu 2023/24 tulipata division 1 62 na watoto zaidi ya 10 walienda kwenye shule za vipaji maalum. Lakini pia kwenye division 2 Watoto hawa tulipata zaidi ya 200 division 2 katika jimbo la Ushetu. Division 3 zilikuwa zaidi ya 320. Ni pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuweka mazingira mazuri ya ufundishaji walimu wetu, kuongeza ajira ya walimu, ujenzi wa madarasa yalikuwa mazuri. Mpigeni makofi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa sana ameifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana katika jimbo la Ushetu tumeweza pia kupokea fedha zingine za madarasa ya sekondari bilioni 2 na milioni 88. Tumejenga madarasa 105. Nani kama Samia ndugu zangu? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mwaka jana Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunaongelea elimu, tumepewa tena bilioni 1 na milioni 888 kama ulivyokagua shule, tukajenga shule ikiwemo shule ya Kona 4 ambayo iligharimu milioni 560 na laki moja. Shule ya Shirabela Mheshimiwa mgeni rasmi tuliko kupitisha na yenyewe milioni 560 na laki moja. Tumekarabati shule kongwe pale Ubagwe iko Shaka milioni 146. Tukakarabati shule nyingine kongwe iko Kundikili kata ya Ukune na yenyewe milioni 100. Tumejenga madarasa mengine mapya yakakarabatiwa 25 kwenye bilioni 1 na milioni 800. Piga makofi mengi kwa mgeni rasmi, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mwaka huu mwezi wa kwanza tumeingiziwa fedha zaidi ya mara mbili. Tukaingiziwa fedha, mkurugenzi wangu yuko hapa ni mashahidi, bilioni 1 tena na milioni 800 zimeenda kwenye kuanzisha shule za form 5 na 6 Sabasabini milioni 159 inaenda kujengwa madarasa na vyoo. Umweli milioni 159 madarasa na vyoo kwa ajili ya form 5 na 6. Lakini tukaenda kukarabati shule zingine Ilomelo pale Uloa kwa Mheshimiwa Kimalo milioni 100, ni shule kongwe ya miaka 64 haijawahi kukarabatiwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaenda kuikarabati. Mpigeni makofi rais wetu. Pale kwa Mheshimiwa ndugu yangu Mchagi diwani bingwa kabisa, tumepeleka milioni 80 na yenyewe ni shule ya zaidi ya mwaka 60 haijawahi kukarabatiwa. Mheshimiwa Rais anapeleka milioni 80, shule inaenda kuwa mpya. Tumepewa milioni 600 Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapeleka kununua vifaa tiba kituo cha afya Igwamanoni na Ulewe kwa mwenyekiti wangu wa halmashauri pamoja na Mheshimiwa Kurwa. Lakini milioni 375 tunaenda kujenga nyumba za watumishi. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Mvua ni baraka, mvua ni neema. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni kwenye elimu na yenyewe na yakatakata kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini Mheshimiwa, kwenye afya tuna hospitali ya kisasa kuliko hata hospitali yote mkoa wa Shinyanga na vifaa vya kisasa. Tulipewa bilioni 3 na milioni 500. Hospitali ya wilaya imekamilika, lakini ndani kuna vifaa tiba za zaidi milioni 700 vya kisasa, hata kwenye mkoa wa Shinyanga havipo. Lakini tumepewa bilioni 5 kwa ajili ya jengo la utawala, lina ghorofa 3, lina lifti na ukumbi wa madiwani huko juu, watakuwa wanapita kwenye lifti wanaimba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Wakati tunaingia madarakani kulikuwa na maboma katika halmashauri ya Ushetu ambao wamejenga wananchi, wamechanga kwa fedha zao zaidi ya maboma 26. Lakini kwa miaka miwili na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tulienda kumlilia pamoja na mapato ya ndani tukapata milioni 750. Zahanati zilizokamilika na maboma yake 14 na 11, Mheshimiwa Mwenyekiti, zina wahudumu tayari, wananchi wanahudumiwa. Ni kazi njema ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ametuongezea milioni 500 kituo cha afya Igwamanoni kinaenda kukamilika, milioni 500 kinaenda Ulewe na penyewe kinaenda kukamilika. Kwenye barabara, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya Ushetu ilikuwa mbaya mno. Barabara unazozipita leo ulipoingia kwenye ubao mmoja pale ndio ukaanza barabara ambayo ni mpaka wa jimbo la Kahama mjini pamoja na Ushetu, ni kilomita 45 inayotoka Sabasabini Mpunze ilijengwa na Mheshimiwa Rais kwa milioni 500 na imekamilika. Barabara inayotoka Nyankende mpaka Uroa kilomita 124 imejengwa na Mheshimiwa Rais na yenyewe kupitia TANROADS kwa milioni 800 nayo imekamilika. Kazi iliyopo sasa hivi tunajenga madaraja ambayo nao Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 2. Tunaenda kujenga daraja la Igombe, daraja la Ubagwe, daraja la Yangashiga ambao tulipita kwenye shimo lile na lenyewe litaenda kuandika historia nyingine katika jimbo la Ushetu. Kwenye umeme kama unavyoona mheshimiwa, hali ni nzuri, nguzo zinasambazwa kila kijiji kwa sasa hivi. Mkandarasi alileta shida kidogo, lakini kazi imekaa vizuri, anaendelea kusambaza nguzo kwa kasi. Nenda Nyankende, nenda Idahina, nenda Ulewe, Nenda Igwamanoni, nenda Chona, nenda kwa mheshimiwa wangu Chambo, nguzo zinaendelea kwenda kwa kasi sana, vijiji zinazidi kuongezeka. Tumebakiza vijiji 35 peke yake kati ya vijiji 110 kukamilisha umeme katika vijiji vyote vya jimbo la Ushetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote, mkutano huu ni wa kwako. Upande wa maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa sana katika jimbo letu. Lakini pamoja na hayo tulipewa awamu ya kwanza bilioni 6 na 767 zilienda kujenga mradi wa maji pale Nyamilangano wa bilioni 1 na wenyewe umeshakamilika, ulizinduliwa na Mwenge. Lakini tumeenda Chona pale Chona kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa chama tumejenga mradi wa milioni 548, lakini wakandarasi wetu kupitia RUWASA walijenga mradi wa milioni 300, fedha zikabaki nazo zikaenda kukarabati tena kupeleka maji katika kitongoji cha Imambo A na Imambo B, na penyewe mradi umekamilika. Waziri wa maji alikuja tayari na wenyewe tumeshauzindua. Tumeenda Igwamanoni milioni 400, mradi umeshakamilika. Sabasabini na Mpunze bilioni 1 na milioni 200, mradi na kwenyewe umeshakamilika. Mheshimiwa, kubwa kuliko katika majimbo yote matatu katika mkoa wa Shinyanga, jimbo pekee la Ushetu lilikuwa halina mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, nimeenda kumpiga magoti, waziri nilimpigia magoti. Tumepewa bilioni 46 ambazo mradi huu unaanza kutekelezwa. Tenda imeshatangazwa, upembuzi umekamilika, mkataba utasainiwa katika kata ya Ulowa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Waziri wa Maji watakuwepo kwa ajili ya kushuhudia utiaji saini, kutangaza mabomba ya maji ya Ziwa Victoria kutoka Kahama kuja Ushetu, kata 11 za kwanza na vijiji 61 vinaanza kupelekewa maji kwa wingi.
Madiwani hao. Madiwani wako hao, madiwani hao, madiwani na kata, viti maalum na kata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ninafanya mikutano mingi sana katika jimbo la Ushetu. Nimetatua kero, hawa wote ni watu wangu nakutana nao. Nimeulizwa maswali katika mikutano yangu 253 4010. Mengi yalikuwa juu ya vituo vyao vya afya, mengi yalikuwa juu ya barabara hazipitiki, mengi yalikuwa ya maji, mengi yalikuwa ni kero zao za wahudumu wa afya ambao pia nyingi tulishirikiana na mkurugenzi wa halmashauri tumezitatua kwa wingi. Leo akina mama wanaenda kutibiwa hospitalini wanaimba. Leo akina mama wanaenda kujifungua wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Leo akina mama hawa watoto wako hawasumbuliwi tena hospitalini. Tulifanya kazi yetu kubwa. Tulikuwa na changamoto ndogo ya kamata kamata maaskari wetu wasio watiifu katika jimbo la Ushetu. Nako Mheshimiwa mgeni rasmi tulishashughulikia. Maaskari wengine tulishawaondoa kazini, wengine wamesimamishwa, wengine walipewa makaripio makali na RPC. Leo wananchi wetu hata kamata kamata tena ya usiku haipo. Kazi yao hawa wananchi nimewaambia, nendeni mkalime, nendeni mkatafute fedha, nendeni mkajenge uchumi wenu. Kazi yetu na Mheshimiwa Rais na madiwani ni kuhakikisha shughuli na utatu na kero zao tunazitatua. Nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu, kazi kubwa amefanya. Tumekusanya mapato zaidi ya 107% kuliko halmashauri zote nchini. Maana dada kazi anafanya kubwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea mkurugenzi huyu tunayefanana naye, sio kivile, lakini tunayefanana naye. Ni mama na kazi kubwa sana, anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ni kubwa, hali ya hewa kama unavyoiona, lakini nikuombe tu kwamba Ushetu kumenoga. Ushetu hali haikuwa hivi. Wananchi hawa hata ukiwaita walikuwa hawaji kwenye mikutano, kwa ahadi zisizotekelezeka. Barabara hii ulioipita mgeni rasmi ilikuwa ni mashimo, leo ni mola, wananchi wanapita wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Sasa tunaenda kutengeneza kilomita 54 za lami ambazo zinatoka Kahama mjini kupita Nyandekwa, Uyogo mpaka Uyogo, ambao Mheshimiwa Rais ya mwaka huu wa fedha anaenda kuniwekea fedha kujenga lami, lakini ahadi aliyokuwa ameahidi pale Uyogo milioni 500 lami imeshakamilika. Ulowa kilomita milioni 700 tayari kandarasi ameshakabidhiwa kazi kwa ajili ya kuanza. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika jimbo la Ushetu. Mengi siwezi kueleza mheshimiwa, lakini kazi iliyofanywa na rais ni ya mfano katika jimbo la Ushetu. Kazi kubwa. Kazi yetu vitongoji wa Chama cha Mapinduzi, vijiji wa Chama cha Mapinduzi, hatuna upinzani na tunaenda kuongoza kwenye kura za Mheshimiwa Rais 2025 kuliko majimbo yote nchini. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.